بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1446، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulitaja katika kikao kilichopita kwa leo insha Allah taala tuzungumzia zawaju rasuli sallallahu alaihi wasallam ya Aisha radhiyallahu anha fi Shawwal من السنة الأولى للهجرة. بنى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعائشة رضي الله عنها وهي بنت 9 سنين. Katika mwezi wa Shawwal mwaka wa kwanza baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia unyumba na Bibi Aisha radhiyallahu anha akiwa na umri wa miaka 9. Akhraja الشيخان في صحيحيهما عن عائشة رضي الله عنها قالت: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم ل6 سنين وبنى بي وأنا بنت 9 سنين. عائشة رضي الله عنها أسمى alinioa mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa na miaka 6, bimaana imepita akdi ya harusi yao akiwa Aisha radhiallahu anha ni binti mdogo, lakini akabakia kwa wazazi wake. Na hapa yaonyesha kuwa yajuzu kwa mzazi au wali wa binti kumwozesha hata ikiwa yule binti bado kujifahamu, kwa sababu yule wali wake ndiye anayejua maslahi yake zaidi. Lakini katika kuingia unyumba huingia baada ya kuvunja ungo, baada ya kuwa ashabaleghe. Na mtoto wa kike hubaleghe wakati mwingine akiwa na miaka 9 kama alivyokuwa Aisha radhiallahu anha. Kadhalika watoto wa kike watafautiana. Kuna wengine katika umri huu uliotajwa washakuwa, kama vile kuna wengine kwenye umri huu bado waona ni wadogo. Kwa mtu asije akapima na binti yake ana mwili mdogo, ana miaka 9, muona mdogo, sasa nitamuozesha vipi? Watoto watafautiana. Kuna wale ambao miili yao hukua haraka kama mfano wa Aisha radhiallahu anha, na kuna wale ambao huchelewa. Wengine hata hiyo miaka 9 pengine hajavunja ungo. Katika hali kama hii atakuwa ni bado. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikapita nikah akiwa Aisha ni miaka 6, kisha akaingia unyumba akiwa Aisha na miaka 9. Na Aisha radhiallahu anha alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa takriban na miaka 18, ni binti bado mdogo na miaka 18 radhiallahu anha. وأخرج الإمام مسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت: تزوجني رسول الله صلى الله عليه وسلم في شوال. Mtume صلى الله عليه وسلم alinioa mimi katika mwezi wa Shawwal.
Wakati wa jahiliya walikuwa na itikadi ya khurafa kuwa ndoa ikipitishwa katika mwezi wa Shawwal basi ile ndoa itakuwa na ukorofi, bimaana huu mwezi sio mwezi mzuri wa watu kuoana, fikra za kijahilia. Aisha radhiallahu anha akasema, tazawwajani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Shawwal, mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam alinioa katika mwezi wa Shawwal. Bimaana ile ndoa iliyopita katika hali ya kuwa na miaka 6 ilikuwa katika mwezi wa Shawwal. Wabana bi fi Shawwal, na siku nilivyoingia unyumba pia ilikuwa ni mwezi wa Shawwal, bimaana mara mbili mwezi wa Shawwal kwenye ndoa na siku alipoingia nyumbani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya matukio mawili yote yalitokea katika mwezi wa Shawwal. Kisha akauliza kwa ile itikadi wanaoitakidi watu wa jahiliya kuwa anaingia katika ndoa katika mwezi wa Shawwal kutakuwa na ukorofi, auliza Aisha, fa ayu nisa'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kanat ahdha indahu minni, hivi nauliza mke yupi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na bahati na Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi yangu mimi? So Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafikirii mara mbili, akiulizwa man ahabbu nnasi ilayka ya Rasulullah, moja kwa moja jibu nini? Aisha. Sasa huo ukorofi uko wapi? Nimeolewa mwezi wa Shawwal, nimeingia unyumba mwezi wa Shawwal, na mimi ndio nimepata nafasi kubwa zaidi katika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiye alikuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndio wanaovioni wakatoa istinbat kuwa yapendekezwa ikiwa itawezekana mtu aoe katika mwezi wa Shawwal ili kubatilisha hii itikadi chafu ya watu wa jahiliya. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uriyaha fil manam qabla an yakhtibaha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kwenda kumposa Aisha kwa baba yake alioteshwa Aisha radhiallahu anha mara kadhaa. Faqad akhraja ash-shaykhan fi sahihayhima an Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, na hadithi ipokea Aisha, urituki fil manami thalatha layalin, amwambia Aisha radhiallahu anha, nimeoteshwa wewe nikiwa nimelala mara tatu. Jaani biki almalaku fi saraqatin min haririn, alikuleta wewe malaika mbele yangu katika kipande cha kitambara cha hariri. Fayaqulu, kisha yule malaika aniambia mimi, hadhihi imraatuka, huyu ndiye mkeo wewe ya Rasulullah, bibi yako huyu, na alikuwa amefunikwa na kitambara. Fayaqulu hadhihi imraatuka faakshifu an wajhiki, kisha mimi nanyanyua uso nimuone nani. Fa idha hiya anti, nikimwangalia ni wewe. Faaqulu, basi nilikuwa nikisema, in yaku hadha min indillah yumdhihi, ikiwa hili latoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atalipitisha na litakuwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Kadhalika amepokea Ibn Hibban katika sahihi yake na Imam Tirmidhi kwa sanad sahih an Aisha radhiyallahu anha qalat inna Jibril alayhi salam jaa bisuratiha fi khirqati haririn khadra ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqala hadhihi zawjatuka fi ad-dunya wal akhirah. Jibril katika ndoto alimleta Aisha radhiallahu anha katika kitambara cha harir cha rangi ya kijani mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamwambia Hadhihi zawjatuka fi dunya wal akhirah, huyu ndiye atakayekuwa katika wake zako hapa duniani na kesho akhira, akikusudia Aisha radhiyallahu anha. وهي البكر الوحيدة التي تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na Aisha radhiyallahu anha ndiye mwanamke bikra wa pekee aliyemuoa Mtume sallallahu alayhi wasallam. أخرج الإمام البخاري في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال لعائشة رضي الله عنها: لم ينكح النبي صلى الله عليه وسلم بكرا غيرك. Mtume صلى الله عليه وسلم hakuoa mwanamke bikra isipokuwa wewe peke yako. Wote waliobakia katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowaoa walikuwa tayari washaolewa, wengine walikuwa wamefiliwa na bwana zao na hakadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaoa katika hali kama hii. Na ukitizama katika kila ndoa alioa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna hikma kubwa sana, kinyume na wanavyozungumza maadui wa Uislamu. Kuna shubha nyingi ambazo zinazungumzwa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yahitaji Muislamu awe atafahamu hilo na ajue namna ya kujibu. Wakati mwingine waweza kuona kufaru wakizungumza kuwa mtume wenu alikuwa apenda wanawake, sema hivi. Muulize tu, kuna mwanamume asiyependa wanawake atakuwa ni mzima? Mwanamume wa kisawa sawa, kama vile yeye alivyokuja, na wewe muulize hili swali, kuna mwanamume wa kisawa sawa aliye na nguvu zake kamili hapendi wanawake? Allah subhanahu wa ta'ala sema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Hili ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewapambia wanadamu. Kwa hivyo hakuna shida yoyote kwa mwanamume kupenda wanawake, bali yaonyesha ukamilifu wake kuwa huyu ni mwanamume wa kisawasawa. Mngejiuliza nyinyi ambao hupenda vituko vya ajabu ajabu, wengine mbwa, wengine sijui vituko gani, wengine wakatafuta waume wenzao, wanawake wakatafuta wanawake wenzao. Haya ndo mkijiangalia mkajipima akili, kwa hapa kuna watu akili zao si timamu hapa, akili zao zimecharuka. Mwanamume mzima wewe utafikiria vipi kitu kama hiki kwa mwanamume mwenzako? Mwanzo mpaka lipite kwenye kichwa chako lapita vipi? Lakini mwanamume ambaye yuko sawa sawa, bila shaka avutiwa na wanawake, ni jambo la kawaida tu, ni maumbile Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba nayo wanadamu, ndio wawe wale wanadamu wataendelea kuishi katika huu ulimwengu, kuwa mume avutiwa na mke, ndio wanapooana wakazaliwa watoto, kile kizazi kikaendelea. Hivi ndivyo inavyokuwa katika maisha ya wanadamu. Kwa hakuna kosa lolote kwa mtu kuwa yeye wapenda wanawake, hakuna kosa lolote. Kuonyesha kuwa hawa hawa kufara wanaozungumza haya maneno, aweza kuwa mtu ana mke mmoja, lakini uko nje atembea na wanawake 100, kisha huyo huyo umpate yazungumza na wewe pia, si unyamaze tu, maanake una mabalaa wewe. Wengine wakasema mtume wenu nyinyi anaoa wake wingi. Ni kweli, kama kweli alikuwa kuoa kwake sababu ni matamanio, kwani alikuwa yuwashindwa nini kuambia masahaba kila mmoja mpe binti yake mdogo? Akawa kila anayemuoa katika wake zake ni bikra, alikuwa yuwashindwa? Kuna sahaba ambaye angemkatalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwozesha? Kila mtu atamani lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atamuoa binti yake, lakini mbona hakufanya hivyo? Mbona aende akamuoe mke pengine ameolewa, bwanake amefariki, wengine wameolewa pengine na mume wa kwanza na wa pili kama Khadija radhiallahu anha, kisha Mtume sallam aje amuoe. Ukiangalia katika tarehe utakuta kuwa ndani yake kuna hikma kubwa sana za kila mke aliyemuoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yatosheleza kuwa sisi tusingelijua maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuwa na wale wake aliokuwa nao Ambao wametunukulia sisi maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, na kila mmoja amenukuu chake. Huyu ameona hiki akatuletea faida. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani akifanya hili na hili na hili. Lau kama Allah hakujalia hili na kuwa na wake wingi, umma ungefaidika vipi katika nini ilmu aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitendo vyake alivyokuwa akifanya ndani ya nyumba? Kuna faida nyingi sana. Na wale wajane aliowaoa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaoa pia kwa hikma kubwa sana, wakastirika, kinyume na ilivyo leo. Mwanamke akishakuwa na watoto watatu wanne, pengine na watoto sita saba, mumeo amefariki, hakuna mtu anahaja naye. Tuangalia afikiria, watoto si wangu, au niende nikalee. Sasa hizo roho zenu chafu nyinyi wataka kupima na watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akioa, na huenda yule mwanamke kama Ummu Salama radhiyallahu anha ana watoto, awalee wale watoto katika malezi mazuri. Kwa kuna malengo mingi ndani yake, kuna malengo mingi ndani yake. Wallahu almusta'an. Kadhalika tukizungumzia namna alivyoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam unyumba na Aisha radhiallahu anha, ili jambo amelieleza Aisha radhiallahu anha kama ilivyo katika Bukhari na Muslim. Ana Aisha radhiallahu anha qalat qadimna almadinata fanazalna fi bani al-Harith ibn al-Khazraj faw'iktu fatamazzaqa sha'ri. Tulikuja Madina na Aisha akifika Madina ni miaka 9, na Aisha radhiallahu anha akizaliwa tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatumilizwa, bimaana amekulia katika Uislamu. Akijielewa babake na mamake tayari wako katika Uislamu. Kwa hivyo Aisha radhiallahu anha asema tulikuja Madina tukashukia kwa kabila la Bani al-Harith ibn al-Khazraj. Fau'iktu, nikaumwa mimi, sababu kulikuwa na yale maradhi humma al-Madina, yeye pia ilimpata, na hili tulitaja huko nyuma. Fatamazzaqa sha'ri, nywele zangu zikafutuka futuka zikatoka. Fawafa jumaimatan, baada ya kupona nikakaa kipindi, zile nywele zikarudi tena zikawa nyingi tena. Faatatni ummi Ummu Ruman, akanijilia mimi mama yangu Ummu Ruman. Ummu Ruman ndiye mama yake Aisha radhiallahu anha na mkewe Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu arda. Wa inni lafi urjuhatin wa ma'i sawahibu li, walikuwa wakifunga kamba upande mmoja na wapili, kisha wabembea na ile kamba. Na yeye alikuwa bado ni binti wa miaka 9. Asema nilikuwa na wenzangu tumefunga ile kamba twabembea. Mama yake akaja, fasarakhat bi faataituha, mama yangu akaniita kwa sauti, nikaja. La adri ma turidu bi, nilikuwa bado sijafahamu kwa nini nimeitwa siku hiyo. Fa akhadhat biyadi hatta awqafatni ala babi ad-dar wa inni la anhiju hatta sakana ba'd nafasi. Kisha akanishika mkono akanisimamisha mlangoni nyumbani. Mimi nimeshtuka, kuna nini? Nikawa na wasiwasi na hema, kuna kitu gani? Sikujua kuendelea nini mpaka nikatulia kidogo. Thumma akhadhat shay'an min ma'in famasahat bihi wajhi wa ra'si thumma adkhalatni ad-dar. Kisha akachukua maji akaniosha uso na kichwa, kisha akaniingiza nyumbani. Fa idha niswatun min al-ansari fi al-baiti, nikiingia nyumbani kuna wanawake wa Kiansar wamekusanyika pale nyumbani. Faqulna ala alkhairi walbaraka wa ala khairi ta'irin.
Faaslamatni ilayhinna faaslahna min sha'ni, asema wakaanza kuimba, sababu katika harusi wanawake huimba. Wakaimba kumwombea kheri na baraka na kumwombea bahati nzuri katika ndoa yake, na mama yake akawapa wale wanawake wanitengeze. Fa aslahna min sha'ni, wale wanawake wakamwandaa Aisha radhiallahu anha. Falam yaru'ni illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duhan fa aslamatni ilayhi. Mara Mtume sallallahu alaihi wasallam namkuta ameingia wakati wa dhuha ghafla, basi wale wanawake wakanipa mimi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ana yawmaidhin bintu 9 sinin, na wakati huo nilikuwa ni binti wa miaka 9. Na katika riwaya nyingine kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimchukua Aisha kutoka nyumbani kwao akaenda naye kwake, fakharaju afwan, aliingia nyumba ndani ya nyumba ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Fakharaju wa bana bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baitina ma nuhirat alayya jazurun wala dhubihat alayya shatun. Aisha sema wala sikuchinjiwa ngamia wala hata mbuzi. Yani hapa aonyesha Aisha radhiallahu anha namna harusi yake ilivyokuwa sahali na ilivyokuwa na wepesi sana. Na kila ndoa ikiwa na wepesi zaidi basi ndiyo baraka huwa kubwa zaidi. Kinyume na ilivyo leo, utakuta nyingi katika ndoa zetu ndani yake kuna israfu sana, kupita mipaka. Kuna baadhi ya ndoa kwa sababu ya kujionyesha tu utakuta chini yake kuna israfu nyingi zafanya. Mtu aingia apewa mfuko na kuku mzima, apewa mfuko una vitu ndani, una kuku mzima, kila mtu. Hamjasikia ndoa kama hizo ziko? Apewa kuku mzima, amfanyeje? Kuku mzima wewe mtu mmoja. Tuseme labda katika wale watu waliko pale wako ambao waweza kula kuku mzima, mfano ni wangapi basi? Kwa ukamwona mtu aingia pale ndani ala kile anachokula, kama ni nusu, kama ni robo, iliyobakia ni uchafu tu yatupwa. Kama ikutupa yalla yalla impelekwa kwa watu ambao ni maskini. Kwa nini muwapelekee watu kile ambacho nyinyi hamwezi kula? Mmeshindwa ndio mpelekee watu chakula kishalika nusu robo. Kwa nini tangu na mwanzo haikuwa sahali? Hata ingelikuwa kwa mfano kimewekwa kile chakula, mtu yochukua kwa kiwango anachotaka, au kipakuliwe watu wapangwe kulingana na idadi ya wale watu, kikatiwa kile chakula, sahali tu, wala haikukatazwa hivyo. Hii israfi ndio imekatazwa, watu kupita mipaka katika ndoa, ikawa zile sherehe zimewekwa bala, na mbaya zaidi iwe katika ile sherehe kumewekwa munkara, ikawa jambo la kheri kama hili launganishwa na nini? Na munkar ndani yake. Bimaana wakaitwa waimbaji, wakaja wakapiga bendi pale, kama ni sehemu majirani hawalali kwa fujo, kwa pigwa bendi kweli kweli, fujo kweli kweli, na mangoma pale na nini. Haya yote ni makosa na ni kinyume na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii aliyojalia ya ndoa. Ndoa ni neema. Kwa hiyo mtu asiwe ataharibu ile neema Allah subhanahu wa ta'ala aliyompa, akawa ataikabili na nini? Na maasi, makosa. Na ndio maana ndoa nyingi sana hazina baraka siku hizi ndani yake, kwa sababu asli yake zimeunganishwa katika nini? Katika munkar. Shida hii, ukaona ile ndoa haina baraka. Wallahu almusta'an. Kwa hivyo Aisha eleza kuwa hata ngamia kuchinjwa wala mbuzi. Hatta arsala ilaina Sa'd ibn Ubadah radiyallahu anhu bijafnatin kana yursilu biha ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ila dari nisai wa ana yawmaidhin bintu 9 sinin. Na hili jambo limerejelea katika kila riwaya kuwa Aisha alikuwa na miaka 9. So wako hata katika Waislamu leo, kwa kuwa wamekabiliwa na shubha nyingi na makafiri, Wataka kubadilisha kwa lala, alipoolewa alikuwa na miaka 18. Mimi nishasikia watu wazungumza hivi, alikuwa na miaka 18. Ah, oh, mnyi muona miaka 18 walioweka wao, kwa hiyo lazima iwe 18, sio? Nani aliyeweka kuwa kuanzia miaka 18 ndio mwanamke afaa kuolewa au mwanamume kuoa? Mfano, nani aliyeweka hiyo? Basi tu fikra za watu. Na ndio maana ikapelekea kuna baadhi ya watoto ashafika umri wa kubaleghe, yeye bado aona ni mtoto, kwa afanya anavyotaka, aongoje afike miaka 18. Wacha upuzi. Hicho unachokifanya utakwenda kubeba masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishabaleghe ni wajibu juu yako kutekeleza yale maamrisho uliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ushakuwa ni mukallaf na kujiepusha na makatazo. Wewe ni mukallaf. Na ndio nasema utaona watoto wa kwetu au watoto wa kike wa kwetu wengi wao akili zao bado ndogo. Mtoto ashafika miaka 16, 17 bado akili yake ndogo. Kwa nini? Kwa sababu fikra yake ni kuwa hajafika ule umri, ndio wanavyofikiria. Lakini ukirudi katika tarehe wamkuta Usama ibn Zaid radhiyallahu anhu arda apewa jeshi akiwa yeye ndio komanda, akiwa na miaka 17. Yeye ndio komanda wa jeshi. Nyuma yake wako watu wazima, masahaba ambao ni watu wazima, wasikiliza amri yake akiwa na miaka 17. Hebu mpe mtoto leo miaka 17 kazi tu hivi, mwambie una watu hawa waongoze, acheka tu yeye. Oh, taanza wapi sasa? Oh, hajui hata elekea wapi. Miaka 17 hajielewi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hajazoeshwa masuhulia. Hajazoeshwa masuhulia. Watu psychologically wamejengwa kwa eti mpaka mtoto afike miaka 18 ndo ashakuwa mtu mzima. Alikudanganya nani? Ikiwa alikuwa katika miaka 17 akili ndogo, kinachotofautisha na miaka 18 ni kitu gani? Bado yule yule tu. Na hii yapelekea watu mpaka mtu apita miaka 20 bado akili yake ndogo, miaka 20 hajui hata kulipa bili ya taa wala bili ya maji wala chochote. Na siku hizi alipo kwa simu pia hiyo hajui. Wala siku moja afikirie, hata kama mpata pesa afikirie kumwambia mzazi wake, basi bili ya taa mwezi huu nitalipa mimi. Hana masuhulia, hana chochote, yaongojea tu. Hasa watoto wetu huko Mombasa wanazofanya, aongojea akiamka yeye aona mbaazi na mahamri yashawekewa na viazi vya karai na bajia, kisha uliza na chatini iko, yani yeye awekewe tu. Wallahi alazim, kuna baadhi yao mama zao watoka asubuhi waenda kuwanunulia wao hivyo vitu. Akiamka bwana mkubwa aone kila kitu ashawekewa, hata kutumwa hatumwi yeye. Hii nini? Malezi gani haya ya kuviavia haya? Mwanamume atakana wewe hivyo. Na mtoto wa kike kule nyumbani ashakuwa yuwajielewa, ajifundishe kupika nyumbani, ajifundishe kusafisha nyumba. Ndio maana wazazi wengine huwapeleka watoto wao wa kike washaolewa, ashakuwa mkubwa, hajui usafi wa nyumba chafu, ndio yuanza kufundishwa kule. Ukija katika upande wa kupika, wapika napika chai, chai tu ndio ajua kupika. Kwani watu wala chai? Na ulikuwa wafanya nini? Alikuwa asoma. Asoma nini sasa? Na haya ndio masomo muhimu zaidi katika kila kitu. Kwa hivyo kila mmoja apewe masuhulia kulingana na yeye. Mtoto wa kike afundishwe masuhulia yake ndani ya nyumba, kuanzia aanze kujiweza, hata kama ni miaka 9, 10, afundishwe kufagia, kusafisha vyombo, afundishwe kule nyumbani. Sababu majukumu yake yatakuja kumbeba kule mbele. Awe mpe fikra, mwambie wewe uko sawa na mume wako, kisha uone kama ataketi mwezi katika nyumba. Wacheni kuwalisha watoto wa kike fikra mbovu hizi. Mwanamke hakuna mahali atastirika na kukaa vizuri kama ndani ya nyumba yake, yeye na watoto wake. Hakuna wanawake waliofaulu isipokuwa wale waliowalea watoto wao vizuri, wakawatii waume zao, utaona wamefaulu katika majumba yao. Hao wenye ulimi wao kama mkono, maanake kila ulimi wako ukiwa mrefu zaidi na siku zako za wachache zaidi kwa yule mume. Ulimi mrefu. Kuna wengine hufundishwa kuwa Wewe usijali. Kule kumfanyia mume wako ile ni kumfanyia ihsani tu, wewe umfanyia ihsani tu, lakini si lazima kumpikia na nini. Wacheni kuwalisha watu fikra mbovu hizi. Hebu niulize swali, mimi mwanamume mzima natoka nenda kazini, natokwa na jasho, natafuta riziki, Allah yanipa riziki yangu kule na ya mke wangu kwa nyumbani na watoto, nishataabika kule kwa ajili ya familia yangu huku nyuma, nimekwenda kupata tabu, narudi nishapata nilichokipata, nikifika nyumbani pale, mke wangu ushakuja bwana, leo mimi naona ile ihsani nisikufanyie. Kwa hivyo ulifanya kupika, leo utapika mwenyewe. Nani ankufundisha haya maneno? Hakuna shekhe fulani, mwambie huyo shekhe ende kwa nyanyake atamfundisha adabu. Wacha hivyo. Wallahi mtu yeyote anayekuambia si ni ihsan, mwambie ende kwa nyanyake tu ampe fatwa. Nyanyake atamwambia walilelewa vipi watu na wakaishi mpaka akazaliwa yeye. Hii yote kujipendekeza kwa gharb, kujipendekeza kwa kufaru. Yani huyu mume yeye afanye kazi, yeye atafute riziki, yeye asimamie nyumba, yeye afanye kila kitu, sio? Alafu mke kazi yake ni nini? Kuna mmoja namsikia mimi na masikio yangu azungumza, si redio, si kipindi gani, azungumza sema hata lile tandiko ambalo alilalia mke kule kulitandika akiamka asubuhi pia ni hisani, akitaka aliwache vile vile. Si umeelewa? Hajaribu, nenda sikiliza maneno ya mashekhe hao, au wanaoitwa mashekhe wa redio na TV ni hao, wasikilize kisha uone kama utakaa kwenye ndoa yako. Yani mimi mwanamume ndio nikutafutie wewe, niende nende wapi, kila kitu nifanye, nafaka, kulala, kuvaa na watoto, nasimamia kila kitu, kisha ngifika mimi ndio nitandike, mimi nikupikie pia, mimi nikufanyie kila kitu, kwa akili timamu. We kazi yako nini? Sitaki kuzungumza, wao wasema kazi yake nini. Sasa sijui ile kazi wanaompa yule mke wanamnyanyua ama wamemdharau. Yani kazi yake yule mwanamume mwanamke ni moja tu, nkustarehe. Lakini nikuulize, hii kazi ya kustarehe kama nkazi, kwani ni yule mume peke yake ama na wewe pia? Sasa tofauti yake yule mume na wewe mke nini? Haya maneno nazungumza kwa akili tu, lakini ukija kwa dalili, Fatima radhiallahu anha binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtumikia Ali bin Abi Talib mpaka kazi zikamshinda zikawa nzito kwake, akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatlubu khadima, amuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe nini? Mfanyikazi wa kumsaidia nyumbani. Ilikuwa yawezekana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuita Ali bin Abi Talib, wewe nini bwana, mbona mwanangu wampa kazi nyingi sana mpaka aje kuniomba mimi mfanyikazi bwana? Wewe Ali bwana, wajua wewe wafanywe hisani wewe na Fatima. Mfahamu? Angemwambia maneno kama hayo. Alimfundisha tasbih na tahmid na takbir kabla ya kulala, amwambia ukifanya hizi adhkar Allah atakupa nguvu umfanyie zaidi mumewe kazi, si atupunguze, uende ukamfanyie vizuri kazi. Khairu nisa'il alamin Fatima radhiallahu anha, miongoni mwa wanawake wa bora ulimwenguni. Waje kutuambia yeye binti yako wa majengo hapa, kisha ndio yeye atufanyie hisani. Hebu vipi huyu? Asma bint Abi Bakar radhiallahu anha, bint as-Siddiq radhiallahu anha, mtoto wa Bakar as-Siddiq, afanya kazi afanya kazi afanya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam au Asma radhiallahu anha aeleza ile tabu aliyokuwa iwapata kulisha farasi, kumwekea chakula, kwenda kuteka maji. Basi hao wetu wana kazi gani? Hata si kazi kubwa. Amke asubuhi apike chai na maamri mfano, na wewe wala tu mijitambi ya shuka haina mwisho wake, twala tu twala tu. Ghadao mpikani pilau, kila siku kwa pilau, mara wali na mtuzi, ndio huo wali tu ageuzwa hivi kigeuzwa hivi basi. Na jioni yalla, kama umfanyiwa chakula ama ununuliwa mkate ukaekwa nyumbani kisha na chai basi. Sasa kazi gani kubwa? Na pengine nyumbani umwekea na mfanyikazi yamsaidia.
Kisha juu yake ulimi mrefu. Ya nini ya akhi mambo yote? Ya nini ya? Wallahi mwharibu majumba nyinyi, mashehe wengine waharibu majumba ya watu. Msiwasikilize hao wakina mama. Watiini waume zenu, watumikieni waume zenu, ni kheri kwenu, ndio fakhri ya mwanamke bwana. Amwangalie vizuri mume wake, ahakikishe yuko sawa sawa, awaangalie watoto wake, angalia nyumba yake katika upande wa usafi. Hiyo ndiyo fakhri ya mwanamke. Haya bwana, tushawaambia. Nyinyi nendeni mukasikilize hizo fikra mnazopewa kuwa mko sawa na mume zenu. Hakuna rijalu qawwamuna ala nisaa, hakuna. Wewe wataka wewe ndio useme tu pale ndani ya nyumba yule mume awe hewallah. Subiri, mtavunja majumba. Na kama hilo jumba halitovunjika, basi utamfanya yule mume aishi na madhila, aona kuoa ntabu. Kumbe kuna wengine wastarehe, wake zao waangalia vizuri, wawapikia vizuri. Si lazima mtu awe tajiri, aweza kuwa rais bila nchi na uko ndani ya nyumba yako, rais bila nchi, na ukawa na furaha ndani ya nyumba. Alhamdulillah, neema. Haya, ingawa pia nitawaambia waume, ikiwa yule mke amezidi zile jeuri, hakupikia fani, mletee msaidizi. Yule msaidizi atamsaidia, kisha utaona atapika mapiki. Sijamaliza kumzungumzia Aisha radhiallahu anha. Mzee Hussein ushanielewa bwana, usiniangalie hivyo bwana. Kwa hivyo unamletea msaidizi, wampandisha cheo. Yeye wampandisha cheo, ataitwa bi mkubwa, na yule mwingine ataitwa bi mdogo. Ukishampandisha cheo utaona kama vile mwanajeshi akishapanda cheo kazi zake za nyingi, afanya kazi kweli, atafanya kazi. Sasa huu ni yule ambaye afanya jeuri. Unaona? Kwa kina mama chungeni, waangalieni vizuri waume zenu, kaeni na wao vizuri. Kaa naye vizuri yule mume mpaka asifikirie kitu chochote. Aenda zake kutafuta riziki, akirudi akuangalia wewe tu mke wake. Akija nyumbani, idha nadhara ilaiha asarrathu, akikutizama yuwafurahi yule mume, alhamdulillah, nakuja hapa mama watoto na raha na utulivu wa moyo. Ndio nyumba bwana, sakina, utulivu ndani ya nyumba, raha kabisa. Lakini mume akija alafu awe yule mume na rafiki zake wamueleza visa, basi jana bwana katulesia jodari, mwingine bwana mmekuja kababu sijui ya kitu gani. Sasa yeye wapige hesabu, mimi mpaka nende sijui kwa mama gani kanunue bajia, tumbo la jaa gesi, mbona mimi sifanyiwi hivi? Yuanza kujiuliza. Sasa haya mambo ndio yazidi kuleta nini? Kuleta dhiki katika nyumba. Wallahu almusta'an. Mimi sijamaliza kumzungumzia mama yangu Aisha radhiallahu anha, Ummul Mu'minin Aisha, sijamaliza kumzungumzia, na naona wakati wasonga, nitasimamia hapa inshallah. Nitaendelea kumzungumzia wiki ijayo inshallah, Allah akitupa uhai na uzima, nitaendelea kumzungumzia biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.